Moja ya malengo ya mkutano ambao tunautarajia mwezi ujao ni kuendeleza mahusiano mazuri miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Na hayo mahusiano yanaweza kuwa ya kisiasa, lakini vile vile mahusiano katika sekta ya mafuta na gesi. Na tumekuwa na mahusiano mazuri, tumekuwa tukishiriki pamoja. Kuna miradi mikubwa ambayo baadhi ya nchi za Afrika Mashariki imekuwa ikizitekeleza kwa pamoja. Nitaongelea miradi michache. Kwa mfano, tumekuwa na mashirikiano mazuri sana na nchi ya Uganda. Tumekuwa tukifanya utafutaji wa mafuta na gesi kwa pamoja, na kama mtakumbuka kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukishiriki pamoja na Uganda katika utafutaji wa mafuta na gesi kule kwenye bonde la Eyasi Wembere. Lakini vile vile kuna mradi mkubwa ambao wote mnaujua, mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda kupitia Tanzania. Huo ni mradi ambao ni mradi wa mashirikiano. Lakini vile vile tumekuwa tuna mashirikiano na nchi ya DRC katika utafutaji wa mafuta katika ziwa Tanganyika, na kule ziwa Tanganyika tumeendelea kwa pamoja na katika vipindi tofauti kushirikiana na wenzetu wa DRC katika utafutaji wa mafuta. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na mashirikiano mazuri na wenzetu wa Kenya, na kwa ujumla ni kwamba mkutano huu unawaleta wataalamu katika sekta yetu ya nishati kuweza kujadili teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika, lakini vile vile kupashana habari katika maeneo mbalimbali katika nchi hizi za East Africa Mashariki, na vile vile kuongelea fursa ambazo zipo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na ugunduzi mkubwa sana wa gesi asilia ambayo tunaiendeleza, na wenzetu wanapenda kuja kujifunza kwetu. Lakini vile vile kuna miradi ambayo inakuja ambayo tunategemea kuitekeleza pamoja. Kwa mfano kuna mradi wa kujenga bomba la mafuta la gesi asilia kutoka hapa Tanzania kupeleka gesi Uganda. Huo ni mradi ambao upo unaendelea, tuna makubaliano na nchi ya Uganda. Lakini vile vile tuna mradi mwingine wa kujenga bomba la gesi asilia kutoka hapa Tanzania kwenda Kenya, na sasa hivi tuna makubaliano na kazi za awali zinaanza kufanyika. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba huu mkutano ni muhimu sana kwa sababu unatuleta pamoja na kuweza kuendeleza yale mahusiano yetu katika sekta ya nishati.